Bado sijawahi kufanikiwa, lakini nishawahi kumiliki magari
Umewahi kumiliki gari ngapi?
mbili, Noah Vox na Alteza.
Gari gani na gari gani? Na Alteza.
Lakini unajua life ni ups and down.
True.
Kilichokuja kutokea hata sielewi. Sababu maisha hayana formula.
True.
Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri.
Ndio.
Unaweza ukaamka maskini ukafa kabisa. Majizo yalikuja baadaye, Majizo yalikuwa kaja baadaye. Ni kwa mimi, Dizo, Popu,
Jamaa wa Clouds huyu nani? Kusaga.
Kusaga ndio alikuwa bosi.
Kipindi hicho. Sababu BNKWLA Nkwela, unapata kama hivyo. Mimi naenda kama Mr. The Hustle na niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha na kukwambia wewe kijana ambaye unahisi kuhustle ni rahisi kama ambavyo unahisi. Hapana, haiko hivyo. Watu wengi wamehustle from the scratch kitambo sana. Pengine wamefanikiwa ama hawajafanikiwa, lakini story yao ukisikia unajifunza na unaelewa kwamba okay, ili nipite hapa inabidi niende hivi, inabidi niende hivi. Tuko na mzee Makenjula, Mobrizi, DJ Wakare.
Mo Blaze. Yeah. Yeah.
Ah, baba unagonga ngoma
Mpaka leo nagonga ngoma. Radio tofauti, club tofauti.
klabu tofauti.
Yeah, sije kukata tamaa.
Okay.
Yeah.
Mzee wangu una samahani kwa kuuliza, una umri gani mpaka sasa?
Na 4 4 4 5.
Una 45.
Yeah, 45.
Una 45 na una familia pia, mke na watoto na kila kitu.
Yeah. Yeah. Na mtoto tu mmoja, mke nishamwachaga muda mrefu sana.
Mke Mieyusho
Yeah, na mtoto mmoja anaitwa Beatrice.
Beatrice
Yeah, mkubwa sana. Shamaliza chuo na anafanya kazi.
anafanya kazi.
Yeah.
Sawa babangu, mimi nataka nijue swali moja mzee wangu. Umeanza kuhustle ukiwa na una umri gani ama ulianza kuhustle ukiwa na mwaka gani rasmi sasa umeingia kwenye street ukasema mimi na hustle?
Yeah, nilipomaliza darasa 7 tu. Kwa sababu mimi babangu alikuwa mkurugenzi wa TANESCO kanda ya kusini. Kwa hiyo alikuwa nataka kuwaso lakini baba anataka mimi nisome. Kwa hiyo nikawa na haso baba asijue. Kama masuala ya muziki, yaani mimi talented, naandika movies, script hizi, DJ, msanii wa hip hop. Mimi ndo msanii mkubwa kwa hao wote unaona wasanii wangu tu. Na tunamiliki studio yetu Good Vibes.
Okay.
Kwa hip hop, yaani kwa hivyo na tuna kampuni sisi inaitwa MMCS International Media Solution. Tunaandaa vipindi vya radio, TV, documentary na kila kitu. Kwa hiyo nilipozaliwa tu la saba nimeanza hustling.
La saba. Hapo uko na umri gani hapo?
Lakini last nilikuwa na miaka 14.
14 mpaka saizi na 45.
Yeah. Nikaenda form 1 mpaka form 4 hustling zile za muziki muziki.
Eh.
Huwezi kuamini mimi kucheza sana mpira.
Ukacheza na mpira.
Ya huu mwili unaona vibaya, watu wa Lindi huko wanajua.
Watu wapi?
Lindi kwa sababu baba alikuwa sana Lindi.
Lindi. Baba alikuwa sana Lindi.
Kwa nini nimemaliza form 4, form 5 nikaenda kusoma Morogoro.
Morogoro 5 na 6 hiyo.
Shule inaitwa Forest Hill kama mtu ameshaka Morogoro pale. Kasoma pale chuo nikaenda Tumaini Iringa.
Tumaini Iringa hiyo.
Masscom.
Mass communication.
Yeah, real bro. Yeah. Bado hustling zinaendelea.
Hapo bado hustle zinaendelea.
Bado sijawahi kufanikiwa lakini nishawahi kumiliki magari
Umewahi kumiliki gari ngapi?
mbili.
Gari gani na gari gani?
Noah Vox na Alteza.
Na Alteza.
Lakini unajua life ni ups and down.
True.
Kilichokuja kutokea hata sielewi. Mimi sasa sijui ni bata au ni vipi. Zile gari kama nikatia sokoni.
Hebu turudi kwanza hapa. Tusiende mbali sana kwenye hizo gari mzee wangu. Mzee anifanya nione nijisikie amani sana. Eh? Mzee wangu ulivyomaliza form 5 na 6 rasmi sasa ukaingia street, si ndio?
Yeah, nikarudi hapa Kawe.
Hapo hujaajiriwa.
Sawa, hapa sijaajiriwa. Kawe si ndio tuna utawala wetu hapa, tuna nyumba nyingi tu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napiga disco Mwenge pale.
Okay.
Mdogo sana ujue. Silentini ndio ilikuwa klabu kubwa.
Da nzima.
Da, ilikuwa Blikana na Silentini na California Dream. Kwa
Kipindi hicho wakina Majizo.
mimi nilianza na Majizo yalikuja baadaye, Majizo yalikuwa kaja baadaye. Ni kwa mimi, Dizo, Popu,
Jamaa wa Clouds huyu nani? Kusaga.
Kusaga ndio alikuwa bosi.
Kipindi hicho sasa.
Bosi ya Kusaga. Mpaka leo Kusaga ni bosi, hamna mtu anaomweza. Ni mtu mmoja ambaye namkubali sana.
Okay.
Ana makando kando, ana sifa. Mtu anajielewa yeye. Yaani yeye kama unavyojua wewe, hataki mtu ukate tamaa, never give up.
Ndio.
Hata wewe na miaka, unaona mtu wa KFC yule.
Ndio.
Yule kapata utajiri ya miaka 75. Sasa wewe una miaka 30 40 unakata tamaa vipi?
Mtu wa KFC kapata utajiri wa miaka 75.
Yule pale yule mwenye hizo hoteli ziko Afrika sehemu nyingi KFC hotel 75 ndio ana gain.
Ndio.
Sasa unakataje tamaa? Katika hustling never give up. Sasa maisha hayana formula.
True.
Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri.
Ndio.
Unaweza ukaamka maskini ukafa kabisa.
Ukafa kabisa.
Yeah. Kwa hivyo tu.
Na sababu unaweza kuzipata pesa na usizitumie hata 100 na ukafa.
Ukapata leo afu kesho ukafa. Wewe unajua kuona mtu yuko hospitali ndo anasaidia familia.
Hai. Ndio.
Mtu yuko hospitali lakini ndo ana kadi yake, watu wanachukua hela wanakula na kumpelekea uji kule kwa sababu alikuwa ameshaandaa mazingira.
Kisha tengeneza system nzuri.
Yeah, kwa hivyo
Ulianza kuhustle uliniambia ukiwa na miaka 18.
14 la saba tumemaliza kuja form 1, form 4, mimi na hustle tu muziki, mambo yote, mpira, kila kitu.
14. Muziki.
Ndio maana mimi naandaa filamu, hata vile tuandae filamu tunaandaa chochote kile, vipindi vya radio, chochote kinachohusiana na sanaa tu, entertainment mimi nafanya. Hapa mimi naandaa mashow kibao kawe.
Umeshawahi kufanya kazi tofauti na sanaa?
Da, sijawahi. Niliwahi kufanya kazi Tigo. Nilifanya Tigo kama miezi 5 hivi.
Afu kachana.
Nikaona da. Unajua mfalme haajiriwi.
Ndio.
Mfalme unamwajiri unamjua bei gani?
Huna uwezo wa kumlipa.
Huwezi kumlipa mfalme. Kwa hiyo ni bora ujiajiri mwenyewe kwa sababu wewe ni mfalme. Mfalme anajiajiri. Sasa mimi ni kama rasta. Rasta huwezi kumwajiri. Rasta ni mtoto wa mfalme. Mfalme anajiajiri mwenyewe, haajiriwi. Sikatazi watu wasiajiriwe, lakini ukiajiriwa ina maana unapata hela mara 12 tu kwa mwaka. Sababu miezi si 12, na ndio unapata mara 12.
Ndio.
Lakini mfanyabiashara kama huyu daily anapata hela hata kama buku.
Ndio ya kwake.
Ndio maana hamna tajiri mfanyakazi. Matajiri wengi wafanya biashara, iko hivyo.
Sawa mzee wangu. Umesema umeanza kuhustle toka umeanza darasa la saba, umeanza darasa la saba, lakini rasmi sasa kuingia on street umetoka ukianza ukimaliza form 5 na 6, si ndio?
Yeah.
Au kwenda chuo?
Chuo nilipitia baadaye sana.
Baadaye sana.
Tumaini Iringa, sio Tumaini hapa.
Tumaini Iringa. Baada ya kutoka Tumaini sasa ukaingia street.
Mpaka leo sasa.
Ndio ukaingia Dar es Salaam au ulienda wapi?
Dar es Salaam hapa hapa.
Ulipotoka tu Iringa ukatoa Dar.
Hapa ndo niko mpaka leo, lakini natembea tembea Morogoro, Songea, kwa sababu mimi upande Mngoni, mamangu Mpogolo, kwa hiyo natembea sehemu hizo kibiashara lakini.
Okay.
Yeah. Na biashara zangu kubwa ni kuandaa matamasha tu. Naweza kuchukua Juma Nature nikakupeleka kule.
Tamasha.
Wewe Dudu Baya nikakupeleka kule kwa sababu sana.
Umeshaandaa sana.
Hata kama juzi tumefanya. Ya tutawashirikisha, sina namba nitakupa. Tutawashirikisha katika kila njia.
Sawa sawa mzee wangu. Ulishawahi kuzunguka labda mikoa kadhaa kutafuta maisha?
Ndio. Arusha nimepiga Triple A, nikapiga Silki, Tanga nikapiga Kasa pale, Dodoma nikapiga NK pale, Morogoro ndio siongee. Morogoro sana, sababu si kama nyumbani.
Piga sana. Ndio.
Ya, South Africa bani kwa South Africa unajua wabongo sisi hatuna club kubwa. Tunakuwa tunaandaa sisi wenyewe tu, tunaitana wanangu, tuna show leo sehemu fulani. Kwa hiyo tunakuja hivyo tunafanya show.
Ushawahi kwenda South Africa?
Mara nyingi sana.
Umekaa kwa muda gani South?
Miaka kama 6. Afuata wanangu wote wako kule, wanangu wa faida wote wako kule.
Umekaa South Africa miaka 6.
Wanangu wamerudi juzi kati, mimi nimeshindwa kwenda kwa sababu ya machafuko tu.
Okay, ila ungeenda.
Hao wanapiga piga watu wanashindwa kuelewa hata wao wenyewe wapo hapa.
Tungeweza kuwatimua hata kwetu.
Wapo kwenye majumba kibao tu tunajua sisi. Lakini sasa sisi tuko hivyo. Tanzania ni nchi ya amani, afu tuna upendo.
True.
True love, kwa sikwambie mtu. Tunawajua, tunakaa nao humu.
Kilichokupeleka South Africa ni utafutaji huo wa maisha.
Hustling, hustling kama unavyosema hustling.
Hasa ndio kupeleka South.
Sababu huwezi kujua wapi utapata.
Ndio.
Hey, wewe
Matarajio yako ya uliotegemea kuyakuta South Africa na kilichokuta kinaendana au ni tofauti?
no exposing. Kwanza I get exposing and knowledge. Yaani vitu kama hivyo vinifanya niwe comfortable. Kwa maana nikaishi na mtu yoyote mimi hata chizi sasa hivi.
Nikuulize swali mzee wangu. Wewe kwako mafanikio unayatem ni nini? Mafanikio ni kuwa na gari na nyumba nyingi na mapete, mapesa mengi ndio mafanikio? Au wewe kwako mafanikio ni nini?
Mafanikio ni kuwa na mtaji wa watu wanao. Unaambiwa better be loved by few. Yaani bora upendwe na wachache, uchukiwe na wengi, lakini uheshimiwe na wote. Hayo ndio mafanikio. Mafanikio ni kupendwa na watu na kuishi na watu na kuamka na uzima na kila kitu. Afya yako ni mafanikio.
Afya yako ni mafanikio.
Simani nikakwambia kuna watu wako hospitali kwa kile wanalisha familia, sasa ni mafanikio gani?
Uliniambia umewahi kumiliki gari kama mbili hivi.
Yeah. Noah Box na Alteza. Zikatokea tu disappoint bani, moja ikakamatwa nikamwambia nanunua magari ya wizi. Wakafuatilia kumbe uongo. Sasa nilivyoona hizo mambo kama nikamwambia nyingine niuze.
Ukauza zote.
Moja niuze kwa sababu dogo naye alikuwa anasoma, kwamba mtu wangu mmoja alikuwa chuo.
Anasoma chuo.
Na mimi sina kitu. Mimi siuzi bangi, mimi siuzi unga. Nafanyaje sasa?
Inabidi upambanie hivyo hivyo.
Ni ile mtoto asome ndio iko hivyo.
Okay.
Na kweli amesoma, yuko fresh sasa hivi. Anafanya kazi nzuri sana.
Anapiga kazi.
Hata kununulia gari kama zile anaweza hata tano.
Hata tano.
Yes.
Na anajisikia proud kwa ajili yake.
Yeah, kwa siku kuliko angekuwa anauza baa, si mtoto wa kike.
Ndio.
Lakini hauzi baa, akasoma fresh, anafanya kazi nzuri tu.
Ushauri wako ni nini kwa kijana ambaye anakutazama saizi ambaye anahisi mafanikio ni ya kuamka asubuhi na kuenda na yani ndaenda da kutafuta kesho kesho kutwa nitafanikiwa?
Mafanikio kwanza ni respect, heshima. Unajua mafanikio ni heshima, unaishi vipi na watu wako? Na never give up, usikate tamaa. Siku zote kwenye maisha ili ufanikiwe, tengeneza mtaji watu. Unajua China wanafanikiwa sana kwa sababu wako wengi.
Okay.
Kwa hiyo hata wakichanga mia mia kwa wale watu bado wana mtaji.
Wako wengi, wako bilioni 2 sasa hivi China wale. Kwa hiyo kila siku tuwe 100 100 tukisaidia serikali inafikiwa na bei gani? Kwa hiyo tujitahidi kwanza kutunza fedha.
Ndio.
Ukipata 10,000 basi tumia 3,000, 7,000 iweke kwa mwaka una bei gani? Mafanikio kwanza kwenye kutunza fedha, heshima, kuishi na watu. Kuasu kama wanavyosema yeye kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Na huwezi kuasu kama una tabia mbaya. Wewe unafikiri mimi ningekubali kuonekana kwenye TV kama hivi kama labda nina matukio?
Hapana.
Ndio mafanikio haya. Kwa maana naweza kaishi na mtu yote nikaongea naye biashara hata modeja hata Bakhresa akanielewa tu.
Ndio.
Ndio mafanikio yenyewe, ishi na watu kwanza, respect.
Unahisi umepoteza?
Anahisi nimefanikiwa sana. Kwanza thank you God. Mungu ni mkubwa sana. Yeah. Mungu ni mwema sana. Mpaka sasa hivi niko na wewe hapa.
Ndio.
Huyo ni Mungu tu. Sijawahi kupoteza mimi kwenye maisha.
Hujawahi kujutia kwamba nilienda South lakini sina nilichokipata, nimepoteza muda?
Ilitokea mchumba wangu mmoja nilikuwa nampenda sana, akaenda tuliachana katika mazingira ambayo sielewi. Alafu akaondoka, alafu alipokwenda huko akafa. Wakati mimi nilikuwa nategemea siku moja atarudi tuendelee na penzi letu. Lakini alipoondoka kwangu, alipokwenda huko akafa. Unafikiri unajisikiaje hata wewe presenter?
Utaumia sana.
Ndio vitu ambavyo vinaniumiza sana. Zaidi hapo hamna. Mimi kupoteza hela sijali, kwa sababu hela sinatafutwa tu.
Ndio.
Hela usiogope kupoteza. Ila kumpoteza mtu unaompenda. Baba na mama, mama and dad passed away. Baba na mama wamekufa.
Okay.
Nikajifundisha vitu vingi. Alikuja kufa na huyo. Lakini sasa basi Mungu ana malengo na mimi, mbona mimi nipo?
Ndio.
Mafanikio hayo.
Maanake Mungu ana target na wewe.
Kuna kitu kinakuja tu kama kizuri au kibaya. Mungu mimi hajawahi kuni, shetani ndo mbaya. Shetani ndo mtu mbaya sana, lakini Mungu mimi hajawahi kunitendea baya. Trust me.
Kuna vijana wakifanya kazi mbili tatu tu wamekata tamaa, wanahisi da, hii nimezingua, hii imefeli, hii imefeli, da, mimi siwezi tena kufanikiwa, wanaamua ku give up. Ndio maana nikakuuliza mzee wangu, wewe unahisi umepoteza, una umri huo ulionao, lakini sasa hivi hapo ulipo true mafanikio yako yameshayatemu kwako wewe. Kuna kijana mwingine akipishana naye anasema yule mzee bado hajafanikiwa yule.
Ndio.
Hajafanikiwa yule, lakini wewe umetema mafanikio kama unavyoona wewe. Ndio maana nikakuuliza unahisi umepoteza?
Mimi sijawahi kupoteza. Na kitu kikubwa mimi nakwambia, hata Yesu una watoto.
Ndio.
Wazazi wengi wanashindwa kuwaelekeza watoto wao misingi ya maisha. Kwa hiyo unakuta hata homeless watu kibao, watoto wengi hawajui hata maisha yenyewe ni nini. Kama unavyosema mtu anajua maisha ni pesa tu.
Ndio.
Kumbe unaweza kuwa na pesa afu ukapata leo pesa kesho ukafa. Maisha kwanza ni heshima, kutunza afya yako, na utajiri ni afya ujue, sikwambie mtu yoyote. Kwa mimi ukiniambia nimepoteza, mimi sijawahi kupoteza.
Na hujawahi kujutia.
Kwa sababu naweza nikaacha nawe hapa nikaenda kubeti pia nikapata milioni 100 sasa hivi. Sasa nimepoteza nini?
Hujapoteza kitu.
Sijawahi kupoteza. Ndio maana namshukuru sana Mungu. Mungu hajawahi kunitupa mimi. Ndio maana nimeshawahi kumiliki magari, kuna mtu hajawahi kumiliki hata baskeli.
True kweli.
Hajawahi kumiliki mtu hata milioni 5 hajawahi kumiliki. Na umri kama wangu. Sasa mimi Mungu nimepoteza nini?
Kuna ulichokipoteza.
Mimi nampenda sana Mungu wangu. Sikwambie mtu. Ya Mungu ndio kila kitu.
Sawa, hebu maliza kwa kumpa advice kijana mmoja anayekutizama.
Ya mimi nakushauri wewe cameraman na wewe presenter, kuna kitu kinaitwa creativity and negativity. Jitahidini kuwa wabunifu katika utofauti. Msifanye yale yale ambayo mmeshafanya ma TV mengine.
Exactly.
Hustling na mwingine, wewe umesema hustling, mwingine na kipindi kinaitwa wapiganaji.
Ndio.
Sasa ndio ile ile tu.
Ile ile tu.
Sasa tu wabunifu katika utofauti, mtafanikiwa.
Ndio.
Jitahidini mlale mnaomba Mungu awagee vitu tofauti. Creativity and negativity.
Hiyo ni kitu kikubwa sana.
Kwa ninyi wote wawili, cameraman na presenter. Muwe wabunifu, msifanye vitu vile vile, kipindi chenu kitaangaliwa na kila mtu. Yaani mtu kana sikufanya kile kipindi kipo. Anakimbilia kwa TV anaangalia. Muwe wabunifu nicho tu. Unajua Bill Gates alisema vipi? Bill Gates anasema yake moja, alisema anapenda sana kufanya kazi na watu wavivu. Wakamuuliza kwa nini? Akasema unajua mtu mvivu unaweza kumgea kazi ya masaa 5 akafanya kwa masaa 2 afu ya uhakika ili apumzike.
Okay.
Ili apumzike tu kwa sababu si mvivu, lakini kazi kaifanya perfect tu vizuri.
Ndio. Imenyoka.
Matano kafanya masaa 2 na kazi iko fresh ili apumzike. Mweni yani kweni wabunifu. Alafu msiogope, sio mnatoji sisi tu, hustling hata wabunge kwa wilaya na hustle tu.
Yeah, ndio.
Mnaingia sehemu deep. Mnafuata hata kusaga, si na majizo mwenyewe mnafuata. Msio ile kwamba sababu TV hapa. Mbona Marekani MTV inaenda Juice, inaenda Express. Yaani wanashirikiana, TV mnashirikiana. Wabongo sisi tunaingoa TV haitaki kwenda huku, radio ndio ziko hivyo hivyo. Iko hivyo mjomba.
Mzee ametoa bonge moja ya advice, lakini pia kama unaweza kumsikiliza vizuri kwa makini utamuelewa vizuri sana. Mzee Amekupa nondo nyingi sana. Mafanikio si atem kama ambavyo unafikiria wewe kwamba ukiamka asubuhi una pesa kwenye account basi unahisi ni mafanikio. Hapana. Mafanikio tutakuja kwa tem siku umekufa alafu hakuna anayekuja kukuzika.
Kabisa.
Sasa hapo ndo unapojisema kwamba sikufanikiwa kwa lolote.
Na hamna kaburi lenye AC. Ndio mafanikio gani sasa?
Pesa zako hazitaenda kubeba ile jeneza, watu ndio watabeba.
Respect.
Kwa hiyo tell me hiyo kitu mzee. This is the hustling. Nilikuwa na mzee wangu hapa. Big shout out mzee.
One love. One love. Yeah.
Ngoja nimchukue.